Sehemu ya tano, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mzee Kobe alikuwa anafurahia kumuona Zawadi ama sasa maarufu kwa jina la Kisambwiki akiwa anakohoa mara baada ya moshi ule mkubwa ambao ulikuwa unatoka pale motoni. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizulu msimu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677062012 na mtunzi na Bwana Hansi Marcelin kutoka hapa hapa Simulizi Mix, na kukumbusha tu kwamba huu ni Msitu wa Gwizulu msimu wa tatu, season ya tatu. Season ya kwanza pamoja na season ya pili zote utazisikiliza vizuri tu mwanzo mwisho katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu sana katika sehemu hii ya sita ya msimu wa tatu wa Msitu wa Gwizulu. Taratibu taratibu moshi ule ulianza kupotea na kurejea hali ya awali katika eneo hilo. Hatimaye moshi ulipotea kabisa na Kisambwiki ambaye alikuwa ameyatumbua macho yake aliweza kuona vizuri mara baada ya moshi ule kupotea wote. Alishangaa sana kuona kwamba mazingira pale ambapo alipo yalikuwa ni tofauti kabisa na pale ambapo alikuwa ameingilia awali. Hakukuwa katika chumba kile ambacho ndani yake pia kulikuwa na mzee Kobe, na huko mbele yake kulikuwa na mafiga matatu ambayo yalikuwa yamezunguka moto. Mahali alikuwa ameketi juu ya ardhi chafu iliyobeba utando wa kijani, na huko pembeni kulikuwa na miti miti iliyokuwa imezungukwa na matandabui. Mazingira ya mahali pale hayakuwa yakivutia hata punje. Akanyanyuka upesi kutoka pale alipokuwa amekaa. Alisimama huku akiwa anaendelea tu kukagua katika eneo hilo ambalo lilikuwa kimya tu kiasi cha kutosikia kelele yoyote ile. Alipokumbuka kwamba alikuja na begi lake jeusi mahali pale, ndipo sasa alipopeleka macho yake chini kutafuta begi lake ambalo alikuwa amekuja nalo, lakini begi hilo halikuwepo kabisa. Alianza kuangaza angaza macho yake kulitafuta, lakini wakati akiwa anaendelea tu kulitafuta begi hilo ama mkoba wake, macho yake yalitoka katika sehemu ya mbele ya mwili wake. Akajishtukia akiwa anaropoka vile kwa mshtuko mara baada ya kujiona akiwa mtupu kabisa bila kuwa na nguo yoyote ile katika mwili wake. Akiwa anaanza kutafuta nguo zake ni wapi zilipo, akashtukia akiwa anaguswa mgongoni. Aligeuka nyuma kwa nguvu kutazama nani aliyekuwa anamgusa. Macho yake yaligongana na macho ya binti ambaye alikuwa na sura changa kabisa, na kama ni mwali basi hakuwa na siku nyingi tangu atie hasara ya kuvunja ungo wanaotumia wenzake kupepetea mchele. Binti alikuwa anamtazama tu Kisambwiki usoni, na kwa alikuwa anaonyesha hana hata punje ya furaha. Kisambwiki bado alikuwa amegandisha tu macho yake kumtazama binti huyu ambaye ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kabisa kumuona. Aliyashusha macho yake taratibu kutokea usoni mwa binti huyo na kujishtukia akiwa anayetua kifuani kulipokuwa na chuchu ambazo zilikuwa zimesimama dede. Kama ni jua basi ndo kwanza lilikuwa ni saa 6. Bado macho yake hayakuwa na kikomo, yaliendelea kutalii tu juu ya mwili wa binti huyo na kutoa katikati ya eneo ambalo lilikuwa limebeba shani ya mwili huo usiokuwa na hata kipande cha nguo ya kuazima. Alikutana na bustani ya asili ambayo ilikuwa imekolea mbolea huku ikiwa imeachwa pasipo kukatiwa nyasi wala kuchongwa. Alibaki tu amegandisha macho yake juu katika eneo hilo, hata kutaka kwenda chini zaidi. Baada ya kutosheka kutazama katika eneo hilo, akanyanyua uso wake na kurudisha juu ulipokutana na uso wa binti huyo ambao ulikuwa unaendelea kumtazama kwa staili ile ile ya awali. Karibu sana, hapa ndio Ngende, makao makuu ya wachawi wote katika nchi hii. Utakuwa sio mchawi kamili kama utapita katika vyuo vyote nchini na usipite hapa Ngende. Wachawi wote wanaosifika katika dunia kutokea nchini basi wamepitia hapa Ngende. Karibu sana, taarifa zako nimezipata na kafara zako zote zimeshapokelewa. Binti alizungumza bila kujiamini kweli kweli, bila kupindisha maneno, kana kwamba alikuwa ni mtu mzima kabisa alienda mbali kiumri. Kisambwiki bado alikuwa amedoa watu asielewe kabisa ni muda gani alikuwa ameutumia na safari alianzia saa ngapi mpaka kufika pale Ngende. Hapo ndipo alipozidi kujidharau mwenyewe kwamba hakuwa ni mchawi kabisa, uchawi wake haukuwa na nguvu hata kidogo. Na binti aliendelea tu kuzungumza. Labda unaweza ukawa unajiuliza maswali, mimi ni nani? Basi ni kutoa wasiwasi tu. Alizungumza pale binti huku akiwa anatulia kidogo na kuyaruhusu mafunda kadhaa ya mate yapenye katika koo lake, na kisha akaendelea kuzungumza. Mimi naitwa Salome, ni mwanamwali katika himaya hii, na kwa taratibu za hapa ni lazima yeyote atakayefika hapa kwa mafunzo akabidhiwa mwanamwali ambaye hajaguswa, ambaye yeye ndiye atakuwa ni wa kwanza kabisa kumgusa.
Lakini pia anatakiwa kumsaidia kwa kila jambo mpaka amalize majukumu yake, na hata mara baada ya kumaliza mafunzo anaondoka naye kuishi naye kama msaidizi wake na mtu wake wa karibu. Kwa hivyo kwako wewe ndio umekabidhiwa mimi. Kwa mara ya kwanza kabisa binti alizungumza huku akiwa anachia tabasamu. Kisambwike aliganda asielewe kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Kwa mbali sauti ya mzee Kobe kipindi akimpatia maagizo huko nyuma ilikuwa inajirudia rudia katika kichwa chake tu. Nitakuelekeza mahali uende katika kijiji cha Ngende. Huko utakutana na kijana wangu, utakapomwambia tu kwamba Kobe ndiye aliyeniagiza nije hapa, basi ataelewa. Umeelewa? Hapana mzee, kwa maana hiyo huyo mtu nitamjuaje sasa? Tulia wewe, acha wenge. Nitakuelekeza kila kitu. Mimi si ndo gwiji bwana. Niachie mimi hiyo kazi. Ina maana kwamba huyu ndiye kijana ambaye niliagizwa na Kobe kwamba nitakutana naye. Na akajikuta akiwa anajiachia swali Kisambwike mara baada ya kuzipitisha kumbukumbu hizo ndani ya kichwa chake. Binti akazipiga hatua kumsogelea, akajikumbatisha katika mwili wa Kisambwike usiokuwa na nguo. Wakajikuta wakiwa wanabadilishana joto la mwili. Mithili ya mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, Kisambwike alihisi nguvu ya ajabu sana ikipita katika mwili wake. Ilikuwa ni nguvu ya matamanio ya ngono, nguvu iliyosafirisha damu yake kwa kasi na kujikuta kiungo chake cha siri kikiwa kinasimama dede. Binti aliacha tabasamu na kuelekea anamtazama Kisambwike usoni mara baada ya kuhisi kiungo hicho kikiwa kinamchoma choma katika mwili wake. Wakajikuta wakiwa wanakumbatiana kwa nguvu zaidi. Basi hapo ndo nilipoanza kozi yangu rasmi kabisa ya uchawi ambao niliona hadi leo hii. Mara baada ya mwaka mmoja nilifanikiwa kumaliza elimu hiyo. Kwa elimu ya duniani ya kawaida, mtu akimaliza salama mafunzo anakabidhiwa cheti ama medani, lakini huko ni tofauti kabisa na huko. Nilikabidhiwa Salome, binti niliyemfungua mwenyewe. Nilikabidhiwa kwamba nije katika dunia ya kawaida niishi naye kama mke wangu. Na ndio huyu Salome binti ambaye aliyekupokea kabla ya kufika kwangu. Na kwake yeye ni marufuku kuvaa nguo yoyote ile. Kwa hivyo yeye siku zote anaishi kama nilivyomkuta siku ya kwanza. Babu Kisambwike aliweka kituo akiwa anamtazama Dominic aliyekuwa anasikiliza tu kwa makini historia ile ya miaka 10 iliyopita. Umeshanielewa sasa eh? Mimi ni mtu aina gani na huyo mzee Kobe aliyekutuma ni mtu aina gani pia, si umeelewa? Dominic alibaki kimya tu asiwe na jibu lolote la swali ambalo alikuwa ameachiwa, lakini ni kama kuna kitu kilimjia katika kichwa chake. Alimtazama Babu Kisambwike kabla ya kufunua kinywa chake na kumwachia swali. Ilikuwaje sasa huyo mzee Kobe akauacha mwili wake huko msituni mzee? Babu Kisambwike aliacha tabasamu kabla ya kuzungumza. Inaonekana ni jinsi gani ulivyo makini, alizungumza pale Babu Kisambwike huku akiwa na cheko fupi. Mara baada ya kumaliza miaka yangu 5 ya mafunzo na kuwa mchawi kamili nisiyetishwa na yeyote wala chochote zaidi ya mzee Kobe peke yake, sasa nikaamua kurejea katika mji ule ambao alikuwa anaishi mzee Kobe. Lengo lilikuwa kwenda kujaribu nguvu zangu kwake kwamba nimeiva kweli, isije ikawa kama mwanzo nimetumia miaka 30 lakini uchawi wenyewe ni uchawi wa mbuzi tu. Lakini bahati mbaya sikumkuta mzee Kobe na wala sikuikuta kabisa nyumba yake. Baadaye nilipata taarifa kwamba alifukuzwa katika kijiji hicho mara baada ya wananchi kuchoshwa na uchawi wake. Kobe alikuwa ameshaondoka tayari. Nilipofuatilia kwa makini wapi alipo, ndipo niligundua kwamba ameenda kijijini Mkwera. Nilichukua miaka 3 kutambua wapi alipo katika huo mji wa Mkwera, lakini hata nilipofika sikufanikiwa kukutana naye. Alikuwa ameshaingia ndani ya msitu wa Gwizuru tayari. Mzee Kisambwike alinyamaza kidogo akiwa anamtazama Dominic usoni. Dominic naye alibaki tu kimya akiwa anamtazama kwa makini, akiwa anajaribu kuunganisha doti ndani ya kichwa chake kuhusiana na msitu ule wa Gwizuru aliyokuwa anausikia hapo, na si chini ya mara mbili alikuwa anausikia tu katika masikio yake. Babu Kisambwike aliendelea kuzungumza. Alienda kufuata hazina ndani ya msitu huo, kwa sababu sikuwa na mafunzo ya kuniwezesha kuingia ndani ya msitu huo wa Gwizuru. Kwa hivyo ikanibidi nirudi Ngende kupata maelekezo ya kuingia huko ndani ya msitu wa Gwizuru kusudi nikasaidiane naye. Nilifanikiwa kufika huko nikiwa na mke wangu Salome niliyekabidhiwa kama zawadi kutokea huko Ngende. Ilichukua miaka 2 zaidi kupata elimu ya kupambana na majini ambayo ndiyo yanahusika au ni makuu ya ndani ya msitu wa Gwizuru. Lakini kwa bahati mbaya, kabla ya kurejea Mkwera kwa lengo la kuingia ndani ya msitu wa Gwizuru, nikapata taarifa tena kwamba mzee Kobe ameshindwa kuchukua hazina hiyo, na sio hazina tu, bali hata mwili wake ameuacha ndani ya ardhi ya msitu huo. Alichoondoka nacho yeye ni kivuli peke yake ambacho hakina msaada bila ya mwili katika shughuli za kuipata hazina hiyo yenye thamani kuliko dunia pamoja na vyote vilivyomo ndani yake.
Kwa hivyo ndio maana umetumwa wewe kufuata mwili wake aweze kushinda vita hiyo ambayo inamkabili mbele yake. Alitulia kidogo Babu Kisambwike akiwa na meza mate yake ya uchungu kooni mwake kabla ya kumwachia swali Dominic. Umeelewa sasa? Dominic alitikisa kichwa kuitikia kwamba alikuwa ameelewa, na kwa alikuwa anatazamisha uso wake ndani ya maji waliokuwa wametulisha tu miguu yao ndani yake. Basi kama umeelewa, hauna budi kufuata kile ambacho nitakueleza ili kulifanikisha jambo hilo, na kuahidi maisha ya kifahari utakapofanikisha jambo hili. Umenielewa? Dominic alitikisa kichwa chake kukubali kwamba alikuwa ameelewa. Mawazo yake yote yalikuwa ni juu ya mpenzi wake Aisha tu. Kuhusu utajiri aliyoahidiwa wala haukuwa kipaumbele chake kuliko uhai wa mwanamke ambaye alikuwa anampenda kwa dhati ya moyo wake. Kabla Kisambwike hajaanza kumfanyia kinga, Dominic alimkatisha akionyesha kwamba kuna kitu alikuwa anahitaji kuzungumza. Lakini Babu Kisambwike akajiweka sawa kumsikiliza Dominic, na kwa alikuwa anaacha kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Mimi nitaweza kweli kufanikisha jambo hilo peke yangu au tutakwenda wote pamoja na wewe? Babu Kisambwike akawa kama aliyekasirishwa na swali hilo, akamtazama Dominic kwa kumkazia jicho. Dominic akalitambua hilo, ikambidi awe mpole tu. Kijana, naona sasa una kichwa kigumu sana kuelewa. Si nimekwambia kwamba wewe ndiye pekee unayeweza kwenda kwa kuwa una nguvu ya mwanamke ambaye damu yake ndiyo imetumika ndani ya huo msitu. Sasa uelewe kitu gani hapa? Alizungumza vile kwa jaziba kweli kweli Babu Kisambwike huku akiwa anafoka. Dominic akainamisha kichwa chake chini. Japo naona kabisa kwamba anatolewa mtu chambo hapa. Wao si wachawi. Sasa iwe vipi wasiende wenyewe? E Mungu Baba, naomba nisaidie. Alikuwa anajisemea vile Dominic kwa unyenyekevu kabisa ndani ya nafsi yake. Alikuwa anahitaji msaada kutoka kwa muumba wake kumsaidia katika jaribu hilo. Babu Kisambwike akazipiga hatua na kusimama mbele karibu kabisa na pale ambapo Dominic alikuwa amesimama. Nitazame usoni, alizungumza pale Kisambwike huku akiwa anautoa mkono wake wa kuume kichwani mwa Dominic. Dominic alinyanyua kichwa chake na kisha kuangaliza uso wake mbele ambao uligongana na macho ya Babu Kisambwike. Aliganda akiwa anatazama tu macho ya babu huyo ambayo yalikuwa yanabadilika kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda. Macho hayo yalikuwa yaking'aa mithili ya macho ya paka yaliyokuwa yakimulikwa na mwanga wa kurunzi. Dominic alikuwa anatamani kuyangaza macho yake chini, lakini alikuwa anashindwa. Babu Kisambwike alikishikilia barabara kichwa chake na kisha kumlazimisha amtazame, na kwa alikuwa anaichezesha midomo yake mithili ya mtu aliyekuwa anafanya meditation hivi. Aliendeleza zoezi hilo huko Dominic alikuwa anaendelea tu kumtazama kwa hofu. Kitu mithili ya mwanga wa radi kikatoka katika macho ya Babu Kisambwike na kutua moja kwa moja juu ya macho ya Dominic. Bila kuchelewa ukapenya ndani kabisa ya macho hayo. Dominic akajikuta akiwa anatoa ukunga wa kelele mara baada ya mwanga ule kupenya ndani ya macho yake. Ilikuwa ni mara baada ya maumivu makali sana kupenya ndani ya mboni za macho yake, mithili ya maumivu ya mafuta ya karafuu yaliyopenya ndani ya macho. Akajigandua kutoka kwa Babu Kisambwike na kuanza kutapatapa huku akiwa anafikisha macho yake, lakini bado haikusaidia. Bado maumivu yalikuwa yakizidi kushika kasi kadri muda alivyokuwa anazidi kwenda mbele. Kisambwike alibaki tu anamtazama Dominic huku akiwa anashika kwa sauti ya chini, wakati Dominic yeye alikuwa anapata tabu na kuhangaika kufikisha macho yake tu. Babu, babu, naomba nisaidie, alizungumza pale Dominic huku akiwa anapapasisha mikono yake kuomba msaada, na kwa alikuwa ameyafumbua macho yake aliyokuwa anaonekana kuuma kupita maelezo. Kila alipokuwa anapapasa kujaribu kumgusa Babu Kisambwike kusudi amsamehe, hakuna msaada wote aliokuwa anaupata. Alikuwa anagusa hewa tu. Akajinyorosha mpaka chini kwenye maji na kuyasimamisha magoti yake ndani ya maji hayo. Viganja vya mikono yake alikuwa amevitulisha tu usoni mwake akiwa anafikisha macho yake aliyokuwa yakimpatia maumivu makali. Alikuwa anaendelea tu kutoa kelele za kuomba msaada. Ghafla akasikia sauti inamuita Dominic. Mara ya kwanza alipotezea, lakini ilipojirudia tena kuita sauti ile iliyopenya masikioni mwake akajituliza. Ilikuwa ni sauti ya kike, tena ilikuwa ni sauti ya mtoto kabisa. Akavitoa viganja vya mikono yake usoni na kisha kufumbua macho yake. Alishangaa sana mara baada ya kutoyapokea maumivu yoyote katika macho yake ambayo awali yalikuwa yanapokea maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Alibaki tu akiwa anashangaa kabla ya kuamua kuyatazamisha macho yake kule sauti ilipokuwa imeita jina lake ilikuwa inatokea. Aliyapokea mabadiliko mengine makubwa sana ambayo haya yalikuwa ni mageni kabisa katika macho yake. Hakuwa tena katika eneo hilo ambalo awali alikuwa anapata maumivu makali ya macho. Alikuwa kwenye eneo lililokuwa limetawaliwa na vichaka pamoja na nyasi fupi fupi, na pembeni kulikuwa kumezungukwa na miti mirefu tu. Lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limetapakaa ukijani ule wa asili kabisa.
Hata lile shati ambalo alikuwa amelivua katika mwili wake pia aliona bado lilikuwa mwilini mwake likiupamba mwili huo. Angani jua lilikuwa ndio kwanza linaanza kuzama na kusababisha mawingu mekundu kutawala katika anga la eneo hilo. Dominic. Wakati Dominic anaendelea tu kulishangaa eneo hilo, akapokea tena sauti ile ambayo ilikuwa imeita awali. Ilikuwa inaita tena jina lake kwa mara ya pili. Aliyatupia tena macho yake kule ambako ilikuwa imetokea sauti ile. Ndipo macho yake yalitua juu ya kiwiliwili kilichokuwa kimesimama na huku kilikuwa kimejifunika shuka kuukuu lenye rangi jeusi. Alishtuka na kunyanyuka upesi pale chini alipokuwa amejipigisha magoti. Alisimama huku akiwa anatazama huko na kule kabla ya kuyarudisha macho yake tena kwa kiwiliwili kile ambacho alikuwa amekutana nacho awali. Dominic, nimetumwa kwako nikueleze njia ya kuweza kufika ulipo mwili wa mzee Kobe. Sauti kutokea kwenye kiwiliwili kile kisichoonekana sura kwa kujipamba na shuka kuukuu katika mwili mzima ilipenya katika masikio ya Dominic. Dominic aligeuza tena kumtafuta babu Kisambwiki ambaye muda mchache uliopita alikuwa naye, lakini hakumuona wala kuona dalili yoyote ya kuwepo kwa babu huyo mahali pale. Aligeuza tena uso wake pale ambapo kilikuwa kimesimama kile kiwiliwili. Wewe ni nani? Alimtupia swali hilo huku akiwa anatetemeka. Mimi naitwa Kicheko kutokea Ngende. Nimetumwa kukuelekeza njia. Utakuwa na mimi mpaka pale utakapoona mji wa Gwizuru. Sawa sawa. Dominic alitikisa kichwa kukubali huku akiwa anamtazama tu. Hautoniona tena mara baada ya hapa, lakini nitakuwa na wewe muda wote mpaka utakapofikia mlango wa kuingilia Gwizuru. Sauti yangu tu ndio itakayokuwa inakuongoza. Unatakiwa kufanya kile ambacho nitakuwa nakuamrisha pekee. Kinyume na hapo basi utakuwa hatarini. Umenielewa? Dominic alitikisha kichwa kwa mara nyingine tena kumaanisha kwamba alikuwa ameelewa vizuri maelezo hayo. Leo hautolala hapa. Leo utalala kwenye stendi ya kwenda Mkwera kabla ya kesho asubuhi kuanza safari ya kuelekea Mkwera, ambapo ndipo safari ya kuelekea Gwizuru itafuatia. Hakikisha ulali popote ila ndani ya stendi hiyo tu. Na utakapobahatika kuingia msituni salama, kuna maagizo kutoka kwa wakubwa ndio utakayokuwa ukiyafuatisha. Tafadhali na tafadhali usije ukafanya jambo ambalo haukuamrishwa kulifanya. Umeelewa? Dominic alitikisha kichwa tena kwamba alikuwa ameelewa. Ghafla kuna swali likapita kichwani mwake na kutaka kuuliza, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameshachelewa tayari, kwa sababu tayari kile kiwiliwili kilikuwa kimeshapotea katika upeo wa macho yake. Aligeuka huko na kule kutafuta kile kiwiliwili kusudi aulize swali lake, lakini hakuweza kabisa kukiona. Wakati akiwa anaendelea kutafuta, ndipo alikutana na njia nyembamba iliyokuwa inaonyesha kutoka ndani ya eneo hilo. Alianza kuifuatisha huku akiwa anageuka geuka nyuma. Alifanikiwa kuongoza njia ile, na bahati nzuri masikio yake kwa mbali yaliweza kupokea sauti mithili ya mtu aliyekuwa na charanga kuni hivi. Akaanza kufuatisha kule ambako alikuwa anasikia sauti ile. Mapigo ya moyo wake Dominiki yalikuwa yanaenda kwa kasi hatari kadri alivyokuwa anazipiga hatua kusogea mbele. Hakuwa na ishara yoyote iliyokuwa inamuonyesha kwamba kulikuwa na makazi ya watu katika eneo hilo. Kulikuwa na miti miti pamoja na ukijani ulioiva, na kulikuwa na wadudu pamoja na ndege tu wamejaa. Jua nalo lilikuwa likimtupa mkono Dominiki. Alikuwa anaendeleza tu hatua zake kuifuata ile sauti ambayo ilikuwa inaendelea kugonga katika masikio yake. Ukimya wa ghafla ukatawala katika masikio yake. Kule kugongwa gongwa kwa mtu aliyekuwa anachakata kuni ambako alikuwa anakusikia awali kulikoma. Hakuwa tena anasikia sauti ile. Alisimama kwenye eneo ambalo kulikuwa na njia zimegawanyika. Bado aliganda katika eneo hilo akiwa anakagua kila mahali kujaribu kuona ni wapi ambapo kunaweza kukawa salama kwake. Akiwa anaendelea kujifikiria kule, mara kupitia pembe ya jicho lake la kushoto aliona kama kuna kitu kimepita ghafla. Aligeuza uso wake kwa nguvu upande ule huku akiwa anahema kwa hofu. Ndipo macho yake alitoa kwa mwanamama mmoja ambaye huyo alikuwa amemtupia mgongo uliobeba mtoto kwa kumfunga na kanga, huku kichwani alikuwa na mzigo wa kuni. Mkononi alikuwa amebeba shoka. Alikuwa anatembea kuelekea uelekeo wa njia moja kati ya zile ambazo alizokuwa akiziona Dominic. Kuni saizi ina maana kweli haogopi na yeye ni mwanamke. Ngoja nifuate kwanza, anaweza kuwa ni msaada wangu wa kutoka hapa, alijisemea vile Dominic kabla ya kuanza kuzipiga hatua kumfuata mwanamke yule. Lakini inabidi niwe mwangalifu sana, maana mpaka sasa sijielewi kabisa. Aliendelea kujisemea mwenyewe huku akiwa anajaribu kuzipiga hatua za umakini zisizoleta kelele za aina yoyote ile. Bila mwanamke bado alikuwa anaziendeleza hatua zake za haraka haraka. Chini alikuwa anaziliza ndala alizokuwa amezivaa bila kugundua kwamba nyuma yake kulikuwa na mtu alikuwa anafuata.
Mara ghafla yule mtoto aliyebebwa mgongoni mwa mama yule ambapo hapo awali alikuwa amelala akastuka na kisha kuanza kulia. Nyamaza mamangu, nyamaza mama, tunakaribia nyumbani. Sasa hivi tu tunafika nyumbani mama. Yule mama alizungumza pale kwa akiwa anapunguza mwendo kumbembeleza mtoto wake. Kuzungumza kule kwa mama huyo wala hakukusababisha mtoto yule aache kulia. Ndio kwanza alizidisha kilio zaidi, na kwa alikuwa anasimamia mgongoni kule ambapo alikuwa amebebwa sambamba na kujinyonga nyonga tu. Wa Kilonzo nitakuchapa nasema. Oho, unijue mimi si ndio? Baba yako nisumbue. Na wewe endelee kunisumbua tu. Endelea kunengeneka tu kama sijakuacha huko porini peke yako uliwe na futu. Mama alikuwa anazungumza vile kwa akiwa anasimama, wakati mtoto akijinyonga nyonga tu kule mgongoni mwa mama huyo aliyesimama. Macho yake yalifanikiwa kutua mpaka pale ambapo Dominica alikuwa amesimama na kisha akamuona. Aliacha kulia na kujiweka sawa mgongoni kwa mama yake. Aliganda tu akiwa anamtazama Dominic kwa uoga kweli kweli. Mama jini. Jini mama. Mama ondoke mama. Yule mtoto ambaye hakuwa amechanganya maneno katika kuzungumza alizungumza vile kwa uoga kumwamrisha mama yake. Yuko wapi? Mama alizungumza vile kwa akiwa anageuka taratibu nyuma. Dominic akawahi kujificha nyuma ya mti. Mama hakumuona yeyote yule, akachukulia kama maneno ya mtoto tu, akageuka na kisha kuendelea na safari. Dominic akajigunisha vile kabla ya kuzipiga hatua kumfuata. Safari ilikuwa inaendelea tu. Dominic alikuwa anaendelea kumfuatilia mama huyo kwa umakini mpaka alipotoka ndani ya eneo hilo na kuikuta barabara kubwa yenye vumbi. Pikipiki moja moja ndizo zilizokuwa zinapishana katika barabara hiyo. Dominic aliganda tu katika eneo hilo akiwa anatazama upande ule ambao alikuwa anaelekea ule mama jasiri aliyekuwa ametoka kule msituni peke yake. Aligeuza macho yake upande mwingine wa barabara hiyo akiwa bado tu anaendelea kusimama katika eneo hilo. Miale ya taa za bodaboda tu ndio ilikuwa inayasumbua macho yake kiasi cha kumfanya ayafinye macho hayo kuweza kutazama vizuri. Alishangaa kuona bodaboda moja kati ya hizo zilizokuwa zikiamulika macho yake ikiwa inamfuata. Akajaribu kuikwepa bodaboda ile. Unaenda? Masikio yake alipokea sauti ile ya dereva bodaboda ambaye alisimama hatua chache kutoka pale ambapo Dominic alikuwa amesimama. Wapi? Dominic akarudisha swali hilo kwa dereva huyo bodaboda huku akiwa bado tu amesimama pale pale ambapo alikuwa amesimama awali. Wakati ule macho yake alikuwa ameyapa kazi ya kuangaza kwa mbele zaidi ya pale ambapo alikuwa amesimama bodaboda, na alikuwa anajaribu kumtazama ule bwana mama mwenye mtoto mgongoni na kumuona, japo aliyakaza macho yake kuendelea kumtazama wakati dereva bodaboda akiwa anajibu swali lake, lakini bado yule mama hakuwa anamuona. Lindi mjini, stendi ya Mkwera, alizungumza vile Dominic huku akiwa anarudisha macho yake kwa bodaboda, na alikuwa anajifariji kwamba huenda yule mama mwenye mtoto alikuwa amechipukia upande wa pili. Ndiyo, akazipiga hatua kuifuata bodaboda, lakini hakwenda hatua nyingi sana, akatulia. Alitulia akiwa anajisachi katika mifuko yake ya suruali ambayo alikuwa ameivaa. Hakuwa hata na uhakika kama alikuwa na pesa muda ule au la. Alipotoa mkono wake wa kuume alikuwa ametoka na karatasi tu. Alipoitazama vizuri karatasi ile, aligundua kwamba ilikuwa ni noti ya shilingi 2000 ya Kitanzania. Akanyanyua uso wake na kisha kumtazama bodaboda ule aliyekuwa bado tu anamtazama kwa shauku kabla ya kumwachia swali. Ni bei gani mpaka Mkwera ndugu yangu? Ni 4500 tu kwa wewe kaka yangu. Maka akapunguza kidogo basi, alizungumza vile Dominic huku akiwa tayari ameshamfikia bodaboda. Basi tutaitoa hiyo 1500 kusudi tuue kona hapo. Sikia kaka yangu, yaani hapa nimejisearch mfukoni nimejikuta nina 2000 tu. Naomba nisaidie. Ba, hapana kabisa kaka. Nikujitahidi hata kuongeza hilo buku ifike 3000 ingekuwa poa. Ningekusaidia kweli yani. Ni mbali sana ndugu yangu najua. Ah. Kwa hivyo unaniacha hapa hapa kwa sababu ya buku tu ndugu yako. Ni kweli nasikitika sana kukuacha hapa kwa sababu ya hiyo 1000. Lakini utanisamehe tu ndugu yangu. Alizungumza pale bodaboda huku akiwa anachezesha chezesha mguu wake na kuingiza gia. Ndio unaniacha kweli ndugu yangu? Hapo sina msaada kaka. Ngoja niende taratibu, naweza kupata abiria mbele huko. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni Mkwera. Alizungumza pale huku akiwa ameshaanza kuiondoa bodaboda yake mara baada ya kumaliza kuingiza gia. Mkwera? Dominic akajikuta akiwa anajiachia swali ambalo hili lilitoka na mshangao kabla ya kugeuka nyuma yake. Macho yake yalitoa umbali wa mita kama 500 mbele alipopokelewa na mwanga wa taa. Inawezekana kwamba pale ndo Mkwera Center eh? Hebu kwanza nione. Alizungumza pale kwa akiwa anazianza hatua kuelekea kule ambapo alikuwa amekumbana na mwanga wa taa zile ambazo zilikuwa zinamulika.
Jijini Dar es Salaam, Justin akiwa ameketi ndani ya chumba chake akiwa anafanya baadhi ya mambo yake tu kabla ya kuamua kulala, kuna kitu alikihisi. Alitulia na kisha kujaribu kuzituliza fikira zake kusudi ziweze kutambua ni kitu gani kilichokuwa kinaenda kutokea. Muda mchache baadaye akatambua kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Ghafla akajishtukia akiwa anaita tu, Manfred. Aliita vile huku akiwa anajiinua kutokea pale ambapo alikuwa ameketi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea ndani ya chumba hicho. Akaushika mlango na kisha kufungua. Aliyetoa macho akiwa anamshangaa Manfred ambaye alikuwa amesimama mlangoni na huku alikuwa anavuja damu baadhi ya sehemu za mwili wake sambamba na kuungua upande mmoja wa uso wake. Justin akaupindua mkono wake wa kushoto alikuwa amevalia saa ndogo ya mshale. Macho yake yaliganda katika saa ile na kugundua kwamba ilikuwa ni saa 2 za usiku. Manfred, ni kitu gani kimekupata? Mkono imeshindwa kabisa kumzuia Dominic kile ambacho uliniagiza. Dominic amechukuliwa na mtu ambaye ni hatari sana bosi. Nimeshindwa kabisa namna gani ya kumzuia. Umeshindwa namna gani ya kumzuia? Kwa sasa Dominic yuko wapi? Amechukuliwa na mtu huyo hatari. Wanaelekea katika msitu wa Gwizuru. Come on Manfred. Kwa nini umemwacha Dominic aingie ndani ya msitu wa Gwizuru? Kwa nini lakini? Hujui kabisa kwamba kuna athari gani ya yeye kuingia katika msitu huo? Nilikwambia ukamzuia asiingie msituni baada ya kushindwa kumuongoza kile ambacho nilikutuma. Kwa nini sasa nacho umeshindwa? Manfred akainama chini tu asijue kabisa azungumze kitu gani mbele ya Justin. Sasa naenda kamzuie. Sitaki kupatwa na baya lolote kupitia uzembe wako wewe. Nataka ukamzuia asiingie katika msitu wa Gwizuru. Hayapotea. Justin alifoka vile kwa ukali. Lakini bosi, ule mtu ni sitaki siasa zako Manfred. Fanya lolote unaloliweza kufanya, lakini ninachohitaji ni Dominic asiingie ndani ya msitu wa Gwizuru. Nini utafanya? Utajua mwenyewe, lakini hicho ndo ambacho mimi nataka. Alimaliza kuzungumza hivyo kwa ukali Justin akiwa anageuka na kurejea ndani ambako alikuwa ametokea kabla ya kubamiza mlango kwa nguvu. Akawagemeza mgongo wake nyuma mlango huku akiwa anaonekana kuwa na jazba isiyokuwa ya kawaida. Manfred kule nje ya mlango ule hakuwa na namna nyingine, akarejea tu kule kule ambako alikuwa ametoka, japo hakuwa na matumaini kabisa ya kumpata kutokana na ukubwa wa babu yule kisambwiki aliyekuwa naye. Akainama na kisha kunyanyuka kabla ya kupotea kabisa katika eneo hilo. Justin mle ndani alijigandua kutokea mlangoni alipokuwa amejiegemeza na kukielekea kioo cha kabati ambalo lilikuwa ndani humo. Akalifikia na kisha kuugandisha uso wake kutazamisha uso wake ndani ya kioo kile. Aliganda kwa muda mrefu akiwa anatazamisha tu uso wake ndani ya kioo kile. Mara kuna sauti ya mithili ya ngurumo ya radi ikapita katika masikio yake. Kabla hajatulia kuitafakari vizuri sauti ile, alipokea sauti tena nyingine ikiita jina lake. Aligeuka nyuma kwa nguvu, ndipo alipokutana na kitu mithili ya moshi uliojitengeneza kiumbe kilichokaribia umbo na binadamu. Aligandisha macho yake kwa umakini kukitazama tu kiumbe kile ambacho hakikuwa kinaeleweka. Justin, sauti yenye mwangu ilizungumza vile kupitia kiumbe kile. Justin aliganda tu akiwa anaendelea kumkodolea macho yake kuisoma sauti ile, lakini hakuna lolote ambalo alikuwa amelitambua. Akabaki tu akiwa anaendelea kumtazama. Umecheza mchezo mchafu sana Justin. Unaiuza himaya ya Ugwizuru kwa viumbe wasio na utu. Jiandae kulipia kwa hilo, na malipo yake hayatokupata wewe peke yako, bali ni kwa majini wote unaowaongoza pia. Umefanya kosa kubwa mno. Nilishakukataza kwenda kumtafuta binti ule. Iwaje utume binadamu mwenye tamaa kwenda kumtafuta huyo binti? Umesahau kwamba wanadamu sifa yenu ni tamaa? Justin akaanza kupata picha juu ya kiumbe kile ambacho alikuwa anazungumza nacho mbele yake. Zena? Akajikuta akiwa anajiuliza ndani ya nafsi yake huku akiwa anatazama tu kiumbe kile chenye kutoa sauti tu. Sina kuuliza wewe, mbona upo kimya sasa? Umenidharau kwa mara nyingine, si ndio? Justin, leo umesahau kabisa kwamba mapenzi yangu kwako na huruma yangu ndio ikawa ni sababu ya wewe kuitwa hazina na kuwa tajiri. Iwaje sasa aliyesababisha upate heshima ya kuwaongoza majini umdharau? Au ni kwa sababu sipo tena katika ulimwengu wako wa nyama na damu? Umenikosea sana Justin, na sio mimi tu, bali hata majirani wenzangu pia niliwaaminisha kwako na kuwakabidhisha kwako. Umewakosea sana, umetukosea mno Justin. Justin alibaki tu kimya akiwa anakiangalia kile kiumbe ambacho kilikuwa kinazungumza kwa hisia zilizokwamisha sauti yake kwa kilio. Hakika ilikuwa ni mzimu wa Zena Kuresh. Alifariki huko nyuma kwenye harakati za kumpigania Justin. Ulikuwa umefura kwa hasira kweli kweli mzimu ule.
Na kama unakumbuka vizuri, huko nyuma Zena Kureshi alikuwa ni binti wa kijini, lakini alikosana na familia yake mara baada ya kumlazimisha asioane na mwanadamu aliyetokea kumpenda. Kisa chake utakikuta kwenye simulizi nzuri ya kusisimua inayoitwa Nilivyoponzwa na Sauti Yangu. Mara baada ya kukosana huko na familia yake, sasa akajitokeza duniani kumsaidia Justin aliyekuwa ameingia matatani. Ilikuwa ni mara baada ya kuziona nyeti za mama mwenye nyumba wake aliyekuwa ameolewa na jini bila hata yeye kujua. Stori hiyo ipo kwenye Msitu wa Gwizuru season ya kwanza. Katika harakati za kumsaidia ndipo akajikuta akiwa anapoteza uhai wake mara baada ya kukumbana na jini Astaroti, mkuu wa majini yote, na stori yake yote ipo kwenye Msitu wa Gwizuru season ya pili. Sasa katika season hii ya tatu ametokea tena, na si yeye wa awali, bali ni mzimu wake tu. Alikuwa anamlaumu sana Justin kwa kusababisha hatari ambayo iko mbele yao. Awali alishamkataza Justin kurejea Linde kwa lengo la kumtafuta Siwajibu, mwanamke aliyempenda tangu siku ya kwanza kumuona. Akayapa ukungu macho yake na kujikuta akiwa anashindwa kutambua ni wapi Siwajibu alipo, na kila alipokuwa anajaribu kufanya vile, alikuwa anajua fika kwamba atawatumia majini anaowaongoza kusudi kulifanyikisha jambo hilo, lakini nao pia mzimu wa Zena Kuresh ukawazuia wasiweze kuonana na Siwajibu. Ambapo Justin sasa akaamua kumtumia Dominic kwa sababu tu alikuwa na nguvu za damu ya mwanamke ambayo ilitumika kuangamiza utawala wa jini Astaroth. Hakujua kabisa kwamba Dominic alikuwa ni dhahabu ambayo hata mzee Kobe alikuwa anaitamani, na ndio hapo akajikuta akiwa analaumiwa sana na Zena mara baada ya kuwarahisishia kazi wabaya wake. Justin akajiporomosha chini kutoka pale ambapo alikuwa amesimama na kuyatua magoti yake sakafuni. Alianza kuzungumza huku machozi yakimtoka kwa uchungu wa maneno ya Zena. Zena, nakiri ni kweli kwamba nimekukosea. Nimekukosea sana Zena. Lakini naomba nikwambie kitu kwamba mimi ni binadamu na bado nitabaki kwa binadamu mwenye madhaifu yangu pia. Ni moyo Zena, moyo. Moyo ndio uliosababisha mimi niyafanye haya yote. Ninampenda sana yule binti. Ninampenda sana Siwajibu. Kelele. Unazungumza ujinga gani Justini? Bado umenipandisha hasira na uniongezea hasira nyingine tena kabla zile hasira za awali hazijapoa. Kweli Justini? Justin alibaki tu kimya wakati anafokewa na kiumbe kile ambao ni mzimu wa Zena Kuresh. Sasa naomba nisikilize kwa makini Justini. Na tena unisikilize vizuri kabisa. Nahitaji ukafanikishe lolote uwezalo ili mteule asiingie ndani ya himaya ya msitu wa Gwizuru. Akiingia tu basi umekwisha, kwa sababu hautoweza kumzuia kuwa mwili wa mbaya wako. Hautoweza kabisa kumzuia. Justin akaunyanyua uso wake na kisha kukitazama kile kiumbe ambacho kilikuwa kinazungumza kauli hiyo kabla ya kumpachika swali. Nitawezaje sasa kumzuia ili hali ana nguvu ya ziada kushinda majini wangu? Nenda Justin, kawai. Inachotakiwa ni wewe kuwahi kufika mle kabla yeye hajafika. Na kabla ya kuondoka hakikisha muda huo unamtafuta Aisha, mchumba yule mwanaume ambaye ameenda kule kwenye msitu wa Gwizuru. Lala naye hata kwa dakika moja tu, lakini uhakikishe mmekutanisha mili yenu ikiwa mitupu kabisa bila kuwa na nguo yoyote ile. Mengine niachie mimi. Udhaifu wenu binadamu unaojua. Nitacheza na udhaifu wake tu. Justin kidogo akapata matumaini na kujikuta akiwa anatulia mara baada ya Zena kuzungumza vile. Unapaswa ndani ya usiku huu huu kabla ya kuja kucha uwe tayari umeshafika ndani ya msitu wa Gwizuru. Vinginevyo utapoteza kabisa nafasi ya kuweza kumzuia binadamu huyo. Umenielewa? Ndio, nimekuelewa. Haya, kwa heri. Lakini nakwambia tu, ukishindwa kufanikisha hili ambalo nimekuagiza, basi utarejea maisha yako yale yale ya awali, tena yenye mateso maradufu endapo utabahatika kuwa hai. Na ndio itakuwa ni mwisho kabisa wa msaada wangu kwako. Mara baada ya kumaliza kuzungumza vile hakukuwa na la ziada, kiumbe yule akapotea mbele ya uono wa macho ya Justin. Justin akabaki tu pale pale sakafuni akiwa bado tu amepiga magoti na alikuwa anatafakari maneno makali ya kiumbe yule. Akajiinua kwa kasi pale chini, kimbunga kikali kikatimba ndani ya chumba hicho kabla ya kubaki kimya tu. Kulipotulia, Justin hakuwepo tena ndani ya chumba kile, kulibaki kutupu tu. Katika kijiji cha Mkwera, ndani ya nyumba ya tofali iliyokuwa imepambwa kwa kuta zenye rangi ya kijivu, juu ya kitanda kikubwa cha futi 5 kwa 6 kilichobeba godoro la inchi 10, alikuwa amelala binti ambaye alikuwa amepambwa na gauni fupi la kulalia. Kutokana na kulala kwake vibaya, akajikuta akiwa anaachia wazi sehemu kubwa ya mwili wake. Ilikuwa mara ageuke huko mara ageuke kule, basi ile mradi tu akamilishe neno zima la ulalaji. Katika moja kati ya pembe ndani ya chumba kile, Kuna kiumbe kisichoeleweka kabisa kilitua na kusimama kikiwa kinamtazama binti huyo. Kiumbe kile kilisogelea kitandani pale karibu kabisa na binti yule bila kupoteza muda kikazama ndani ya mwili wa binti huyo. Binti alifumbua macho yake. Alikuwa ni kama vile aliyekurubushwa kutoka kwenye usingizi. Aliketi kitako pale kitandani huku akiwa na wenge la usingizi lilikuwa linatawala kichwani mwake. Mara sauti za watu wakizozana nje ya nyumba hiyo aliyomo yeye zilivamia ndani ya masikio yake, na ni wazi kabisa kwamba wazozanaji wale hawakuwa mbali kabisa na eneo hilo, walikuwa karibu kabisa na dirisha la chumba chake ambacho alikuwa amelala yeye. Na wakina nani tena jamani usiku huu? Hawajui kabisa kwamba ni muda wa kulala huu. Akajisogeza pembeni ya kitanda hicho kabla ya kuitoa miguu yake chini sakafuni. Alisimama huku akiwa anakivuta kwa chini kigauni chake ambacho kilikuwa kimepanda juu kidogo. Akazipiga hatua za polepole kulisogelea dirisha la upande ule kulipokuwa kukitawaliwa na sauti zile za watu waliokuwa wanazozana. Akalifikia na kisha kufunua pazia. Yule amepatwa na kitu gani tena? Akajisemea vile binti huyo mara baada ya macho yake kutua kwa kijana mmoja aliyekuwa anazongwa na vijana watatu. Ni kama vile walikuwa wanamshambulia kijana huyo. Kibuja, mwacheni mwenzenu bwana, mwacheni. Alifoka vile ule binti huku bado akiwa amesimama pale dirishani akiwa anatazama nje. Wale vijana waligeuka upande ule wa dirisha alimokuwemo ule binti, lakini baadaye wakapotezea tu na kuendelea kumzonga ule mtu, ni kama walikuwa wakitaka kumpora hivi. Watamuumiza mwenzao hawa. Alijisemea vile ule binti huku akiwa anajigandua pale dirishani na kuzianza hatua za haraka haraka kufuata mlango. Aliufikia mlango na kisha kufungua. Alipokelewa na korido ndefu mara baada ya kutoka ndani ya chumba hicho alichokuwa awali. Akaziendeleza hatua kuitafuta korido ile kuelekea sebuleni. Alifungua mlango wa sebuleni hapo na kisha kufungua mara baada ya kufikia. Japo siku zote alikuwa ni muoga sana kutoka nje kiasi cha kufikia hatua ya kujisaidia chumbani ndani ya kopo, lakini hapo alijikuta akiwa anatoka usiku ule bila wasiwasi wowote, na tena alikuwa na ujasiri mkubwa sana kutoka nje muda ule. Akafanikiwa kufika nje mara baada ya kufungua mlango. Akafika katika eneo hilo ambalo majamaa wale walikuwa wameshikilia mikono ya mmoja wao ambayo alikuwa ameishikiza kwenye shingo ya kijana mmoja akitaka aondoke na koromeo lake. Kijana huyo aliyekuwa ameshikiliwa koromeo lake alikuwa ni Dominic. Nyebu mwacheni mwenzenu bwana, binti alizungumza bila kwa sauti ya ukali kuwaelekezea wanaume wale. Wanaume wale walipotazamisha macho yao waliposimama binti ule, nyuso zao zilitawaliwa na uoga. Hata ule mwanaume ambaye alikuwa amemshikilia koromeo Dominic pia akajikuta akiwa anamwachia Dominic upesi mara baada ya kugeuka na kukutana na uso wa binti ule. Walimwachia Dominic na kisha kuzianza mbio kutokomea kusikojulikana kutokea katika eneo hilo. Walikimbia mithili ya wahudi waliomuona afisa wa jeshi la polisi. Dominic alibaki tu akiwa anajikooza. Binti alibaki akiwa anawatazama tu kwa hasira hadi walipopotea katika uono wa macho yake. Mara baada ya kuhakikisha wameshapotea, akazipiga hatua kumsogelea kijana huyo ambaye alikuwa anashambuliwa hapo awali. Akalijenga tabasamu wakati akiwa anazipiga hatua kumsogelea. Akamfikia na kisha kumuita Dominic. Bila kijana aliyetoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kusikia jina lake likiitwa na binti huyo. Akabaki tu ameyakodoa macho yake kumtazama wakati binti huyo alikuwa mwenye tabasamu pana. Naona umekukaribisha mkwera kwa namna ya kipekee sana. Shida ilikuwa ni nini kwani? Binti alizidi kuzungumza bila kuwa anamwacha kijana huyo akiwa na maswali kibao kichwani mwake bila kujibu maswali ambayo alikuwa ameachwa na binti huyo. Dominic, jamani, mbona upo kimya sina kuuliza? Au ameshaharibu tayari mfumo wako wa sauti unashindwa kuzungumza? Alizungumza vile ule binti huku akiwa anamtazama Dominic vizuri. Wakati binti huyo akiwa anamtazama tazama usoni kijana huyo. Kwa mbali kijana huyo aliona sura ya binti ule ilikuwa inamjia katika kumbukumbu zake, lakini ni wapi alipokutana naye ndio bado alikuwa akisumbua akili yake kuweza kutambua. Mbona upo kimya Dominic? Ama umeshanisahau mimi jamani? Kwani wewe ni nani? Dominic aliacha swali hilo kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kimya mrefu kumtawala. Alikuwa anaendelea tu kumtafakari binti huyo ambaye sura yake ilikuwa inakuja na kutoka ndani ya ubongo wake wa mbele. Binti aliacha kicheko kabla ya kuzungumza. Jamani Dominic, mara hiyo umeshanisahau wakati tulikutana kwenye gari kabla ya kukupeleka katika chumba cha mapumziko pale hospitali, na kisha baadaye nikaona umenikimbia. Binti alijichekesha vile alipotamka neno baadaye kunikimbia. Dominic aliganda kwa sekunde kadhaa kabla ya kuchanua midomo yake na kulionyesha tabasamu pana ambalo alikuwa amesindikiza na kauli ambayo alizungumza. Ah, kumbe ni mazoea eh? Naam. Sasa umeshanikumbuka. Alizungumza vile ule binti huku akiwa anacheka.
Kicheko kile kilipokelewa na Dominic ambaye alionyesha kumkumbuka barabara binti huyo. Kwa sasa unaenda wapi? Ah, bwana mimi hata sina pa kwenda. Na tena imekuwa ni vizuri sana tumekutana hapa mara ya pili. Hakika Mungu ana makusudio yake naamini. Yaani hapa natakiwa kwenda kulala katika stendi ya Mkwera usiku huu. Sasa mfukoni hapa nina buku mbili tu yani. Ukalale stendi ya Mkwera? Kwani unasafiri unaenda wapi? Na kuna mtu pale ndo ananisubiri ili kusudi niende. Na kuhusu tunaenda wapi ndo anajua. Kwa nini sasa usilale hapa na kisha asubuhi ukamwahi huyo mtu? Au? Hapana. We kama utakuwa na msaada wa kiasi hicho cha pesa basi naomba nisaidie, kisha hayo mengine niache mimi tu. Lakini nakuonea huruma sana usiku saa hizi. Usijali kabisa, mazoea. Haya, twende basi nikakupatie. Alizungumza vile yule binti huku akiwa anaongoza kuelekea ilipo nyumba ambayo alikuwa ametoka dakika chache zilizopita. Dominic alizianza hatua kumfuata nyuma yake binti ule. Ilivyokuwa ni kwamba mara baada ya Dominic kuachana na dereva yule wa bodaboda na kisha kuzianza hatua kuelekea kule kulipokuwa kukiwaka taa kuashiria kwamba kulikuwa na mji. Hatua chache kabla ya kufikia mji ule alishangaa kukutana na yule mama mwenye kuni kichwani na mtoto mgongoni ambaye awali alimuona alikuwa anaelekea upande mwingine kabisa wa barabara. Alikuwa anatembea kwa mwendo wa design ile ile ambayo alikuwa amemuona nayo awali. Alipatwa na hofu sana Dominic, lakini wakati ule ule shauku ya kutaka kufahamu yule mama alikuwa ni nani ikamwingia katika kichwa chake. Ikabidi sasa aanze kumfuatilia mama huyo. Mama yule ni kama vile alikuwa anatambua kwamba kuna mtu alikuwa anafuatilia kwa nyuma. Alichanganya miguu yake kwa kuruhusu hatua za haraka haraka kutembea. Dominic naye alitambua kwamba huyo mama alikuwa anamkimbia yeye, naye akajikuta akiwa anaongeza mwendo vile vile. Yule mama alikazana kutembea, lakini akaona kwamba yupo kwenye hatari, ndo akaanza kukimbia sasa. We mama, nisubiri, nisubiri we mama. Dominic alipaza sauti yake kumwamrisha yule mama huku naye akiwa anamkimbiza. Ghafla yule mama akajikwaa na kisha kudondoka chini. Zigo lake la kuni lote kichwani likaanguka chini vile vile. Akageuka nyuma na kujaribu kuomba msaada. Jamani, nakufa. Nakufa jamani, ananiua. Sauti ile ilitoa kwenye masikio ya wanaume watatu walio karibu na eneo hilo wakicheza bao. Huyo sio mtu huyo. Mmoja kati ya wale wanaume alizungumza vile na kusababisha wenzake wawe makini kusikiliza. Hapo ndipo alinyanyuka na kisha kuanza kukimbilia kule ambako alikuwa anasikia sauti ile ya kuomba msaada ilikokuwa inatokea. Hapana dada, mimi sina nia mbaya kabisa dadangu. Nilikuwa nakufuatilia tu tangu akiwa msituni, nilikuwa nahitaji msaada wako. Mimi ni mgeni kabisa katika mji huu dadangu. Dominic akajiongelesha vile huku akiwa anamwekea ishara ya kumaanisha kwamba hakuwa mbaya kwake. Msituni? Mimi? Yule mwanamama alizungumza vile kimshangao akiwa anajiuliza huku akiwa anamkodolea macho Dominic kumaanisha kwamba sio yeye aliyekuwa ametoka msituni. Ndio. Kule ambako alikuwa anakata kuni msituni. Haukumbuki kwamba kuna muda mtoto wako aligeuka nyuma ndo akaacha kulia? Yule mwanamama alitikisa kichwa kuonyesha kwamba hakuwa anahusika kabisa na tukio hilo ambalo Dominic alikuwa anamwambia. Dominic alizishusha pumzi zake kwa nguvu kwa fikra zake zikimjia kwamba huenda alikuwa amemfananisha tu huyo mama kwa sababu alikuwa amemshuhudia yule mama wa awali mwenye kuni na mtoto kama yule. Alikuwa anaelekea upande wa pili wa barabara, na huyo mama wa pili aliyekuwa amekuja kuonekana baadaye hakuwa upande ule wa barabara ambapo yule mama wa kwanza alikuwa anaelekea. Na hata alipomtazama pia kwa makini mama huyo, aligundua kwamba kumbe hakuwa yule wa kwanza, maana huyo hakuwa na shoka kama alivyokuwa amemwona yule wa awali. Lakini kabla hajatafakari vizuri, wale wanaume watatu wakawa wameshamvamia tayari, na kwa namna walivyomkuta yule mama pale chini, ukizingatia kwamba walikuwa wamezipokea sauti akiwa anapiga kelele, bila kuwajua wakamvamia Dominic na kuanza kumshushia kipondo. Yule mama kuona vile akanyanyuka haraka na kisha kuchukua mzigo wake wa kuni akaupachika kichwani na kisha kuondoka zake akimwachia Dominic msala pale pale. Hebu ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Mmoja kati ya wale wanaume watatu alizungumza vile huku akiwa anawazuia wenzake wasiendelee kumshushia kipigo Dominic mara baada ya kumwona Dominic akiwa analalamika sana. Waliacha mara baada ya mmoja kuzungumza vile. Na hewe ulikuwa unataka kumfanya kitu gani mama wa watu? Aliuliza vile mwanaume mmoja huku akiwa anageuka kutazama pale chini ambapo alikuwa amemwacha yule mama. Lakini hakuwepo tena yule mama, alikuwa ameshaondoka tayari. He? Sasa yule mama mwenyewe yuko wapi? Amekimbia. Hawezi kukaa hapa tukiwa tupo wanaume watupu. Atuambie tu huyu ni kwa nini amemdondosha mama wa watu usiku tena akiwa na mtoto mgongoni na kuni kichwani. Alitaka kumbaka ama?
Alizungumza vile mwanaume mwingine huku akiwa anashusha kibao kikali mgongoni mwa Dominic ambaye alikuwa ameelewa kwa hofu muda ule. Ndipo Dominic sasa akaanza kujitetea. Wakati wa Dominic akiwa anaendelea tu kujitetea, kuna kiumbe kilifika katika eneo hilo huku hakuna mtu aliyekuwa amekiona. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Manfred. Alisimama mbele ya yule mwanaume ambaye alikuwa amemwasha kibao Dominic hapo awali. Bila kuchelewa akamuingia katika mwili wake yule mwanaume. Wakati ule ule pia yule mwanaume akajishtukia akiwa anapandwa na hasira. Wakati Dominic akiwa anajieleza, yeye hakuwa anasikia chochote zaidi ya kuona kwamba alikuwa anapigiwa kelele tu. Akamvamia Dominic pale pale shingoni na kisha kumkaba. Wa Juma, Juma acha bwana. Acha Juma, utaua. Huyo mtu anakosa bwana. Haujasikiliza maelezo yake. Wenzake walikuwa wanazungumza vile huku akiwa anajitahidi kumzuia. Lakini wapi, mwanaume yule hakuwa anaelewa kabisa somo. Kikiri kikiri ile iliendelea na kujikuta akiwa anajisogeza kwenye nyumba ya kwanza kabla hujaingia kwenye mji ule wa Mkwera wenye kuwakataa. Na walikuwa wanaendelea tu kumzuia mwenzao amwachie Dominic. Ndipo kelele zile ziliweza kupenya ndani ya nyumba ile na kumfikia Mazoea ambaye huyu alikuwa ameingiwa na kiumbe kisichoeleweka pia, ambacho hiki hakikuwa kingine bali ulikuwa ni mzimu wa Zena Kuresh. Ndipo pale alipotoka nje na kisha kusababisha wanaume wale wote wakimbie. Hawakukimbia bure, walikimbia mara baada ya mzimu wa Zena kujitokeza na kuwatisha, ambapo Manfred alipojitoa katika mwili wa yule mmoja na kisha kutoweka katika eneo hilo mara baada ya kugundua kwamba Zena alikuwa katika eneo hilo pia. Wakamwacha Dominic akiwa anajikuza kabla ya kuchukuliwa na binti yule mwenye mzimu wa Zena. Walizianza hatua pamoja, huku binti akiwa mbele na huku Dominic alikuwa anafuata nyuma yake. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Dominic anagombaniwa. Kumbuka kwamba kundi la Zena Kuresh, Justin pamoja na Manfred ndio wamemchukua Dominic sasa hivi. Na Dominic huyo ndo aliyetumwa na Babu Kisambwike pamoja na Mzee Kobe kwenda kule katika msitu wa Gwizuru. Mzee Kobe na Kisambwike wanataka Dominic aingie katika msitu wa Gwizuru kuchukua mwili wa Mzee Kobe. Mzee na Kuresh pamoja na Justin wanataka kumzuia Dominic asiingie katika msitu wa Gwizuru. Wapi watashinda kati ya kundi la Mzee Kobe na Kisambwike ama ni kundi la Justin pamoja na Zena Kuresh? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru season ya 3. Au vipi bana eh?